Wafuatiliaji wa Selous TV, leo tuna stori kubwa ambayo ina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, na hii stori inahusiana na mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo kwenye iloji video lake ambalo sasa hivi linafanya vizuri, bonge moja la video, bonge la kazi ambalo sasa hivi lina trend. Sasa kumeibuka mjadala sasa hivi hasa kutoka hapa nchini Tanzania. Inasemekana bwana, kwenye ile video kuna bendera ya kibaguzi imehusishwa mule ndani. Sasa watu wengi tulikuwa tujaiona, lakini Wakazi, msanii rapa kutoka nchini Tanzania, ameisanua swala hili la kwamba kunako ile video kuna kitu fulani hivi kama bendera ambayo inahusishwa na ubaguzi. Sasa Wakazi kwenye mtandao wake halisi wa Instagram ameweza kupakia vipande vya video hiyo ya Diamond Platnumz pamoja na picha zinazohusika kwenye wimbo wa Gidi, wimbo ambao ameufanya hivi karibuni msanii Diamond. Na katika ukurasa wake wa Instagram Wakazi ameandika, anasema hivi: Diamond, ukiweza futa hiyo sini. Na hapo chini ameandika maelezo yafuatayo: nilivyosikia wimbo wa Diamond Gidi kwenye mabano, nikajua ameuita hivyo kwa sababu ya Wanaija na honest it feel like something Burna Boy would do. Ila nilivyoona video na kuona cowboy theme nikasema au ndio maana ni Gidi as in greed up. All in all nikasema labda ni double interest, na kiukweli color penetrate za video ni ikonyo sana. Ila nimekuja kushtuka kuona ile Confederate flag hapo juu. Hiyo bendera ya Marekani ina historia ya kibaguzi na mtu yeyote anayetumia lazima atawachafua Black Americans. Sijui ni nani aliyesuggest, ila kiukweli haikuwa idea nzuri. Najua tunakuwa na breakthrough kimataifa, ni muhimu kuwa tunajaribu kujifunza kacha za watu kuanzia vitu vyao kwenye kazi zetu, tusijeingia cha kike. Diamond, pasipo dhamira au kujua, unaweza jikuta connection yake yote ya Marekani akaipoteza kwa vitu vidogo tu kama hicho kibendera. If possible, unaweza edit the video au kuombea wasione na wasizingatie, maana frankly speaking market kubwa bado ni huku kwetu ambako hatujui wala hatujali. Ni ushauri tu, I'm just a messenger. Sasa moja kati ya comment ambazo watu sasa walimwengu wamedrop kwenye hii comment ni nyingi sana, nikianza kuzisoma hapa sitozimaliza, ila hebu ngoja kwanza bwana. Kuna mtu mmoja hivi hapa kati anaitwa Zola 255 anasema kwamba flag ni, alafu kaeka kimoji fulani cha kulia. Huku kuna mjomba mmoja anaitwa Mfunga Kodi Original anasema unamshauri na hujamtagi bongo bwana. Alafu sasa kuna jamaa hapo chini anaitwa Chabu dash Chabu hashtag art anasema hivi: elimu yetu wasanii ni ndogo kiasi kwamba tunaiga mpaka mambo yasiyotufaa bila kujua. Ona sasa, huyu hapa anaitwa Chika 86, mbona haionekani? Alafu sasa kuna mwingine anaitwa Peter the President anasema hii ndo maana halisi ya kuwa leader. Umetisha sana kaka mkubwa, bonge moja la pointi, ubarikiwe sana miaka yote. Afu ametia emoji zile za kushukuru. Huyu anaitwa Town Boy anasema afadhali umesema kaka wa kazi. Afadhali umesema kaka wa kazi. Huku Sala P1 anasema ushauri wako uko sahihi, lakini wale wa udaku ujinga watakuja na maneno ovyo sana, wakati huu ni ushauri. Ehe, mwingine hapa sasa huyu ameandika Kiingereza, sijui kama nitaweza kuisoma hii post. Anasema Prosper Goes 29 anasema don't shoot the messenger. Mjumbe apigwi. Huyu mwingine anaitwa Neno Boy Dula anasema ukimuelewesha hataki kuelewa, anahisi unamwekea chuki. Sasa comment ni nyingi sana, mimi sitaweza kusoma zote, lakini ninachokuomba endelea kufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Instagram kwa kuandika Selous FMTZ, lakini pia unaweza ukaandika Selous TV pia ukatupata kunako ukurasa wetu wa Instagram. Mimi naitwa Tom Comedian Tom the COM Misifa the Kingdom. Endelea kufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter kwa kuandika tu Selous TV na utatupata hapo. Usisahau kusubscribe kwenye hiyo button nyekundu, ukibonyeza basi utakuwa tayari umekuwa moja kati ya wanachama ambao mnaitakia mema sana Selous TV, na utakuwa pia unapata update mbalimbali kila siku bila kukosa. I told you, tupo pamoja.